Yes, karibu tena ndani ya media Bukavu TV kwa muda wetu wa habari huyu wa saa 5 na dakika 30. Leo tuko na mengi ya kuzungumzia. Leo ni tarehe 12 mwezi wa sita mwaka wa 2026. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu kuona hadhi ya mbingu imekuwa bora zaidi, hata leo hakuna jua nyingi zaidi na hakuna upepo ya mvua, lakini jambo lote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata yoyote tunaweza kuwa tumepitia mengi zaidi, lakini kwa wale wamefika asubuhi, wamefika mchana, inabidi tumtangulie Mwenyezi Mungu na kumuomba kwa ile shukrani, tumtangulize Mwenyezi Mungu na shukrani. Na mashabiki zangu mahali popote muko, naendelea kuwashukuru zaidi. Kama muko vema mahali popote muko, muko salama. Hata mimi nimemshukuru kuona mimi nimesikia muko salama, na uweke komenti yako tayari, unieleze wewe unanisikiliza kutokea upande gani na katika eneo gani. Katika habari zetu leo tuna mengi ya kuwachuza na kuambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili ni hatua moja kwa moja imeendelea kuonekana katika uwanja wa mapambano, na ni jambo la furaha na ni jambo lingine la huzuni katika sehemu zingine tofauti, katika vijiji vingine kadhaa, kwa sababu unaweza kusema jambo, watu wengi wanaweza kujiuliza kwa sababu gani nimesema ni jambo moja la furaha na ni jambo limoja lingine la uchungu. Jambo la uchungu ni kusema wale wote waliokimbia katika sehemu zao, waliokimbia eneo zingine, wanapitia mambo tofauti, wanapitia maisha tofauti, wale wanapitia, yani ni jambo la uchungu zaidi. Na kwa wale tayari wako katika eneo yao la hawajapata mapigano ama vita haijafika eneo yao, nao wanashukuru Mwenyezi Mungu kuona eneo yao bado haijaingiliwa na mashambulizi. Na katika eneo ya mapigano kuna wale wameamuka, wamemshukuru Mungu kama leo hakuna mtuti wa risasi imeingia katika eneo yao. Ndio maana nimewaambia kila kitu yote kupitia media Bukavu TV tunatanguliza Mwenyezi Mungu, ama sio? Na katika habari zetu za leo tuna mengi ya kueleza na mbele ya kueleza kwanza, hata tushukuru kwanza mashabiki tumekuwa nao kwa muda mrefu, kuanza media mpaka kwa leo tumeelekea karibu 17,000 ya watu wanataka kujiongeza ndani ya media Bukavu TV subscribers. Tunashukuru zaidi kwanza mashabiki kutokea upande ya Lubumbashi, mashabiki kutokea eneo ya Katanga, ndani ya Equateur, ndani ya eneo Kasai Orientale, tuko na mashabiki kutokea ndani ya Kindu, Manyema, Kinshasa ndani na upande mara moja wa Nord Kivu na Sud Kivu kwa ujumla, Mwenga na kuelekea upande ya uko Kisangani na kuelekea Bunia, eneo zingine tofauti, Shabunda, na kama kuna mahali kwengine Kanyabayonga kuelekea mara moja upande wa uko Walikale, na kama tayari tuko mahali hatujatangaza mahali kwenye wewe ni shabiki wa media Bukavu TV uko ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika eneo yenye sijataja, eka komenti yako nieleze wewe ni shabiki wa media Bukavu kwanza mwanzo mpaka kwa sasa. Lakini hizi maeneo nimetangaza ni mahali hawa ni mashabiki bora wa hii media, tumeanza nao mpaka kwa sasa tumeendelea kusonga nao, na mashabiki wengine madiaspora kutokea USA, Canada, Australia, Norvege, Ufaransa, wale nao ni mashabiki wa media wameungana na sisi kuanza mpaka kwa sasa. Hata tupatie watu shukrani wangali uhai, kwa sababu wakifa hakuna shukrani wataisikia. Hacha tuambie ukweli watu wakiwa uhai, hapana kuambia watu ukweli wakifariki, kwa sababu hawatajua sifa zao wakisha fariki. Lakini ukiambia mtu ukweli na uzuri wake akiwa uhai, ataendelea kutenda mema kwa watu wengine. Hili ni jambo kwa sasa, hili tufungue peji zetu za habari kwa sasa. Tumekuja kupengua peji zetu mara moja katika uwanja wa mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika eneo tofauti, hili tuje kusimulia moja kwa moja, na kama unavyonisikiliza, usikatike nguvu, usikatike nguvu, jeshi litasimama, jeshi litasimama. Les FARDC, oh, un quart de tour à droite, droite. 1, 2, 3, 4. Un quart de tour à droite. Nous sommes les combattants de FARDC avec les Wazalendo, avec les militaires des Burundaises. En tout cas, je remercie, vous avez travaillé bien, vous avez bombardé bien quelque part vos autres, les combattants de M23 avec les Twirwaneho, tout le monde, vous avez chassé de votre quartier là jusqu'à aujourd'hui. La leo sasa ni jambo la furaha kwa sasa upande wa Sud Kivu, jeshi la FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi avec les Hiboux Wanaendelea kufanya kazi vizuri zaidi. Kumbuka eneo tofauti kwa sasa ndani ya Mikenge, ndani ya eneo ya Mikenge kwa sasa vous ordres avec le gouvernement, avec les FARDC jusqu'aujourd'hui. Les FARDC, vous ne pouvez pas retirer, vous restez là, vous pouvez continuer, vous ne pouvez pas rudia nyuma, hapana kurudi nyuma. Sasa unajua kitu ninavyozungumzia ni kusema nini jamani? Ni mambo la kuambia watu kwa sasa. Hili ni chanzo la kuambia sasa FARDC linaanza kazi bora. Wanajeshi tusonge mbele, tusonge mbele, wanajeshi msonge mbele, wanajeshi msonge mbele, hapana kurudi nyuma. Hata kama adui atawapiga, mkubali, mrudi nyuma tena, mrudi kwa kupigana sasa moja, kwa sababu jeshi la FARDC kwa sasa. Katika habari zetu mara moja ni kuja kuwapasha kurasa zetu mara kwa moja. Hatua FARDC ilichukua Mikenge, Kakenge, Kalingi na sehemu zingine huko Bidegu na kuelekea katika sehemu zingine. Kuna eneo ingine mapya mara moja. Kwa sasa wanajeshi wa Mazalendo wamechukua eneo inayoitwa Ilundu na sehemu ingine inaitwa Runundu. Hizi ni eneo Runundu, na ukiwa Runundu tayari uko naangalia Minembwe mara moja. Hizi ni seta tayari ziko katika mikono la jeshi la FARDC, walikomboa jana tarehe 11 mwezi wa sita. Kwa sasa wanajeshi, kwa sababu niliwaambia kila mara, FARDC ikiamuka, wote wakiamuka bila kukula rushwa, bila kukula pesa ya waasi, watachukua mara moja, watachukua Minembwe. Sio kusema Minembwe ya très danger. Minembwe sio kitu ngumu kwa FARDC ama wazalendo na jeshi la Burundi. Ni hili ndani ya hizo wale ba viongozi wamekula rushwa, ndio maana unajipata eneo zingine kushike na kuwa ngumu. Ingikuwa wazalendo, ukiangalia hata nguvu za wazalendo wanaotumia, wanatumia nguvu nyingi katika uwanja wa mapambano kuliko FARDC. Lakini kwa sasa FARDC naona kivipi wazalendo wanaweza kuwa wanatumia, wanajitolea kwa sasa na nafsi zao. Kwa nini sisi serikali ya nchi tunapewa hata fedha ya serikali na raia population wanatukubali? Kwa nini tuendelee kuwa wanyonge? Ilibidi waamuke kwa sasa. Na kwa sasa hili ni taarifa nimewapasha, serikali imeamuka vizuri zaidi. Na kuna watu wengine walisema hao watu wanaosaliti nchi, wale wanaosaliti serikali ni wase. Hii yote nimewaambia ni wanajeshi wa Rais Joseph Kabila, hao wote ni ng'ombe ya waasi. Lakini ngoja niwaambie kitu moja, serikali ya Jamhuri ya Demokrasia inabidi wavutwe kazi wote, inabidi serikali ya Felix Tshisekedi ndio endelee kubaki. Ni ngumu zaidi kwa sababu ujue kitu moja, serikali yenyewe ilikuwa lenye liko nchi kabla hata Rais Joseph Kabila aingie, kulikuwa wanajeshi wa Laurent Desire, wanajeshi wote walikuwa. Kwa sasa uniambie, wote walipata Rais Joseph Kabila wakaingia, na hatua Joseph Kabila ametoka, Rais Felix Tshisekedi akaingia, na Felix Tshisekedi sasa atatoka, kutaingia na rais mwingine, wanajeshi watabaki wao wao, kwa sababu hakuwezi kuwa kusema ati rais ameingia mara moja wanajeshi watolewe, ni vigumu zaidi. Sema kitu moja inapasha kukua, inabidi kukua kitu inaitwa uaminifu. Watu wapiganie nchi kama bila kufanya nini, kukuwa na usaliti ile peke yake. Lakini watu wengi wanasema inabidi watolewe ama viongozi nini nini. Kwa sababu wakitolewa viongozi wenyewe kuna technique de combat ndio wengi wale ndio wanajua siri zote za nchi. Wale wakitolewa sasa nchi litashikwa mara moja hivi. Ndio maana unajipata Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anaendelea kuwa makini kwa kuondoa, kama atatoa kiongozi mara moja aisha treni wake kiongozi amemtreni vizuri na akwe shujaa, sio kusema amemtoa tu mahali hapo mara moja anamtreni, hajajua remplacement ya fasi fulani vipi vipi, mara moja afike kule mambo abadilike kuliko yenye alikuwa, si ndio? Na ule ama afike pale nako wampatie collaboration avec l'argent, na yeye asaliti. Sasa unaona nchi itakuwa ngumu zaidi, lakini katika mapambano haya tunawapeleka kwa sasa katika uwanja wa mapambano tena amezuka katika eneo ya uko na wapeleka mara moja katika eneo ya Goma. Ndani ya Goma vijiji tofauti ama katika eneo tofauti zenye zinaendelea kumilikiwa na waasi wa M23. Munisikilize vizuri, Kijiji eneo inayoitwa Mugungwa, eneo ya Mugungwa ndani ya sehemu inaitwa Karisimbi, Busayo, Rwasana, Majengo, Nyiragongo, Ruhene, Kirichwe. Hizi ni eneo zimethibitishwa na waasi wa M23, lakini vyenye vinatokea katika eneo hizo, ikienea masaa ya usiku, watu wanajeshi wanaenda kugongea wa raia population katika manyumba, lakini katika kuwagongea wanawaambia wazalendo ndio wanakuja kuwafanya nini? Kuwashambulia. Unanielewa vizuri? Na hizi zote ni eneo ziko kati ya mikono ya waasi wa M23. Wanasema tayari ni wazalendo wameingia katika eneo hii, katika vijiji hivi. Wazalendo wamepita njia gani? Tumia akili, eka comment hapo unieleze jibu katika swali hili. Wazalendo wamepitia njia gani katika sekta hili lote niliyowatangazia liko chini ya mikono ya waasi wa M23. Hili ni habari nimewatangazia na muelewe tayari population kutokea vijiji hivi viko na kabila yote ziko katika vijiji. Kuna kabila ya Wahundi, kabila ya Washi, Warega, Wabembe, Wafulero, Wanyindu na Wakasae na wengine tofauti wenye kutokea katika sehemu tofauti, na kabila ya wa nani ya Wandande na kabila yengine tofauti wanaozungumza lugha kama hiyo ya wanyajeshi ya M23 ya Kinyarwanda. Na wale wote sio kusema wote wanafurahia M23, kwa sababu wale wote wanaopiga mikono na shangwe wale wana uchungu na wanajua kama hao wote huko katika eneo ya Nord Kivu, msome wale wote wanaongea lugha ya Kinyarwanda. Lakini kwa nini hawa wamekataa kuungana na M23? Kwa sababu walikuja kuona kuna mengi yako na mekelewa. Kwa sasa mnajua kama Rwanda inafanya kazi na M23, ile yote mnaelewa, na sio vitu sisi tunatangaza, ni kitu mnaelewa. Lakini kumbuka haya yanayoendelea katika uwanja sasa, hili mambo inakuja kubadilika mara kwa moja, mara kwa moja tunakuja kuwapeleka mara moja katika eneo ya Beni. Kabla niwapeleke eneo ya Beni, nawaletea habari zingine zimetangazwa na Joseph Kabila, rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Joseph Kabila aliyotoka katika kiti cha mwaka wa 2019. Joseph Kabila ametoa barua moja ya tangazo kusema hivi: serikali ya Rais Felix Tshisekedi inaendelea kuua ama kuendelea kupoteza raia population mainosa kwa sababu ya mambo kusipoelewa na kubadilishwa ya constitution. Rais Felix Tshisekedi ameendelea kuandaa hairuhusiwi kwa sababu wababu wao ama warais wote walioingia waliacha kiapo ya miaka 5 ama miaka 10 kwa kuapa kwa kweli ama serikali isibadilishwe ama constitution isibadilishwe. Kwa nini wewe kama rais unataka kubadilisha kiapo na uliapa mbele ya raia population? Utatii sheria na utatii mkataba wa sheria wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hili la kubadilisha constitution itaendelea kuleta maafa katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Amelaumu serikali ya Felix Tshisekedi Kabila, Joseph Kabila. Kumbuka hii ni barua yake mbili ametangaza tangu atoke katika kiti chake cha uraisi. Na katika habari zetu mara moja tunakuja kuwapeleka mara moja ndani ya eneo ya Beni. Tunapeleka Beni katika eneo inaitwa Muzambai, eneo ya Muzambai ndani ulayani Bohekene, eneo ya Bohekene ndani ya Centre kulikufa watu watatu na jeshi la waasi la M23, lakini waasi wa ADF, tafadhali sio M23, waasi wa ADF na wameacha tangazo ndani ya mji wa Beni wakasema kama hili barua ni kuwajulisha kama tarehe 10, tarehe 30 Ya huyu mwezi tarehe 30, le 30 juin 2026, watarudi tena kuua watu katika mji wa Beni na katika vijiji tofauti wameacha. Hili tangazo watu wawe makini, na wakasema makafiri wote inabidi wafe, wakalapa kwa lugha ya Islamic, wallahi warakbaru, wakasema makafiri wote inabidi wafe, hakuna haja ya kuacha makafiri. Na kwa sasa hili ndio hala wao watafurahika, ili watu wakiwawa. Lakini moja, watu wakiwa makini, kwa sababu kumbuka, waasi hawa wanatumia teknolojia ya kuzubaisha watu, wa kueleza tayari eneo fulani tutaingia, kumbe hatua watu wametega katika eneo fulani, mara moja unasikia wanaenda kubombarde katika sekta nyingine, kwa sababu watu walishajua njia tekniki zao za mapigano. Hakuna watu walikuwa wanajua ndani ya Centre vile hapo wataingia, lakini waliingia karibu kilometre ngapi na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hakuna waasi hata mmoja ameshikwa katika hili, watu wafanzie uchunguzi moja kwa moja. Na katika muda wetu habari hii nakuja kuwapeleka mara moja ndani ya sehemu ya hapo Mwenga. Nisikilize vizuri watu wangu, eneo ya Irundu Minembwe, tumerudi Sud Kivu. Eneo ya Irundu kwa sasa inathibitishwa iko chini mamlaka ya serikali ya Kongo. Tusonge mbele wanajeshi wa FARDC, tusonge mbele wanajeshi wa FARDC avec les wazalendo. Si one, si one, si one, tout le monde. En tout cas, je remercie tout le monde. Vous avez écouté la télévision Bukavu TV. Aujourd'hui, nous sommes le 12 février 2026. Je vous souhaite tout le monde, je vous remercie. Vous pouvez partager la émission la 11h30 minutes. Merci tout le monde, vous êtes à quelque part, vos autres amis. Il fait partager la vidéo, il fait partager la YouTube. Ifikie kila mtu yote anavyonisikiliza. Tuje kupatana kwa habari zetu za saa 12 na watakia heri njema. Mungu awe pamoja na nyinyi. Bye bye. Vous ordres. Wanajeshi inabidi muwe kamanda. Kumbuka waasi wa M23 pamoja na waasi wengine kwa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hawana mamlaka ya kuliko jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ni kwa sababu jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kushindwa ni kwa sababu kusipoelewana na kusipoaminiana na kusalitiana, lakini wakiwa kabisa wanapigania nchi yao, mko hao wote wanaweza kutolewa kwa masaa 48, wote wanaweza kuwa wametolewa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini ni hatua Kongo ama serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo haijaamua. Lakini sasa mahali inaelekea, kwa sababu kwa sasa wanaendelea kujipanga, wanataka kuondoa wote mara moja. Tout le monde congolais na raia population, tuwe na upendo, tuache mambo ya ukabila, mambo ya tribalisme, tuachane nayo, kwa sababu ukabila ndio inamaliza Kongo, ukabila ndio inamaliza Kongo, ukabila ndio inamaliza Kongo, mambo ya tribalisme. Na hili kimalizika, serikali itatia nguvu kwa kupiganisha waasi na hatua population raia, tunaendelea kuwa na mambo ya tribalisme. Ukabila haisaidii, ukabila inarudisha nchi kurudi nyuma na uchumi kurudi nyuma. Kama unavyonielewa kupitia media Bukavu TV, tuje kupatana kwa habari zetu za saa 12 na dakika 20. Bye bye.